Kwa majina naitwa Ronald Richard, ni meneja mauzo na usambazaji wa kampuni ya mawasiliano na simu za mkononi Tigo kutoka mkoa wa Mbeya. Tuko kwenye maonyesho ya kilimo ya wakulima na wafugaji Nane Nane mwaka huu 2023, na tuna product ambazo tunazitoa ambazo tumezilenga kabisa kwa ajili ya kuwawezesha wakulima, kwa sababu tunaelewa kilimo cha kisasa ni kilimo ambacho kinategemea teknolojia ili kuweza kukivusha kutoka pale kilipo kwenda mbele zaidi. Tumekuja na simu janja smartphone za mkopo ambazo tunazitoa. Tumelenga zaidi wateja wengi, lakini wakiwemo wakulima ambao tuna simu za aina mbili kwa sasa. Tuna Samsung A04 na tuna Samsung A04s. Hii tunaitoa kwa mkulima ambaye analipa 1000 kila siku, ambapo kwa mara ya kwanza anapokuja kuichukua simu atatakiwa kwanza kuwa ni mteja wa Tigo ambaye amesajili laini yake kwa alama za vidole na ina majina ya kwake. Na kitu cha pili anatakiwa kuja na kiwango cha 70,000 kama kianzio, ambapo baada ya kulipa hii 70,000 atakuwa akilipa 1000 kila siku mpaka atakapomaliza mkopo wake. Tuna simu ya aina ya pili Samsung A04s ambayo tunaitoa kwa mkulima analipa 1500 kila siku, ambapo anapokuja mara ya kwanza kwa ajili ya kuchukua hii simu, kama nilivyoelezea awali, kigezo cha kwanza ni kuwa amesajili laini yake kwa alama za vidole kwa majina yake, lakini vile vile atakuja na kianzio cha 90,000 kwa ajili ya kuchukua hii simu, na baada ya hapo kila siku atakuwa analipa shilingi 1500. Unaweza kuona ni viwango vidogo kabisa ambavyo wakulima wa kawaida kabisa wanaweza kumudu, na wakiwa na simu kama hizi ni rahisi sawa kuweza kufuatilia vitu mbalimbali kama mambo ya hali ya hewa, mambo ya upandaji bora wa mbegu, mbolea na vitu vingine vingi. Kilimo tunachokifanya hapa hata nchi nyingine nyingi wanakifanya. Kwa kutumia smartphone kama hizi, anaweza akaingia kwenye mtandao labda YouTube au Google, akaangalia jinsi gani anaweza akapanda kisasa, akapalilia kisasa, akavuna kisasa, kitu ambacho kitamwezesha kuweza kupata mazao mengi. Mnaweza mkaona kauli mbiu ya sasa ya maonyesho ya kilimo, wanawake na vijana kama msingi bora wa maendeleo ya kilimo. Ukiangalia kwa mfano kwa mkoa kama wa Mbeya, watu wengi wanaofanya shughuli za kilimo ni kina mama. Kwa hiyo tutakapowawezesha hao wakulima ambao ni kina mama kupata simu za mkopo kama hizi, wataweza kujikwamua na kufanya kilimo cha kisasa zaidi tofauti na vile wanavyofanya sasa. Kwa hiyo tunawaalika kwenye mabanda yetu, wakulima wengi waendelee kuja zaidi. Tayari tumekopesha simu nyingi sana katika hizi siku tulizofanya toka tarehe 1 mpaka sasa, zaidi ya simu 200 tumeweza kutoa kwa wakulima wengi pamoja na wateja wa kawaida, lakini bado tunaendelea kuhamasisha wengi waendelee kutembelea mabanda yetu kwa sababu tutakuwepo mpaka tarehe 9 kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa hizi simu kwa wakulima. Na mbali na hapo pia, kama wakiweza kukosa hiyo fursa ya kuja kwenye Nane Nane, wanaweza wakatembelea maduka yetu ya Tigo na kuweza kujipatia bidhaa hizi. Lakini mbali na hapo, tuna bidhaa nyingine nyingi ambazo tunazitoa kwa wakulima na wafugaji pamoja na wateja wetu ambao wanaweza kufika kwenye mabanda yetu. Ukija hapa, huduma zote ambazo tunazitoa kwenye maduka yetu ya Tigo hapa pia tunazitoa. Tunawaalika waweze kutembelea hapa na waweze kujipatia kilicho bora zaidi.
Mimi naitwa Abduli Saidi, ni mkazi wa hapa Uyole na ni mkulima. Nimekuja hapa kwenye vibanda vya Tigo, nimekuja kupata simu janja kwa bei ya mkopo, kwa unalipia kwa awali kwa hela ndogo tu, kwa kiasi kuanzia 70,000 hadi 90,000, na unaendelea kuilipa kwa kidogo kidogo kwa kadri unavyoweza. Na hizi simu zinatusaidia kwa sisi watu wakulima kwa kufanyia biashara zetu huko tunapokuwa mashambani, kuwasiliana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo nimefurahia sana huduma ya Tigo na napongeza sana kwa huduma hii, na wengine ambao wako huko mbali popote waje hapa kwenye hivi vibanda vya Tigo watapata hii huduma hii kwa bei cheap kabisa.